Ni kwa mara nyingine tena Yanga wamenyang'anywa tonge mdomoni na safari hii ni Azam ndio ambao wametia mchanga kitumbua cha Yanga mara baada ya kuweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji ambaye alikuwa anatajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga au alikuwa anatajwa kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia wana Jangwani. Na unafahamu dirisha dogo la usajili lipo wazi kwa hivi sasa na vilabu mbalimbali vinaendelea kuweza kufanya yale majukumu yao au kila ambacho kinawezekana ili kuweza kuongeza baadhi ya nyota ambao wanaweza kuweza kusaidia katika timu zao. Yanga ni miongoni mwa club ambayo wameweka wazi kwamba wanahitaji kuweza kuongeza washambuliaji wawili au wachezaji wawili kutokea nje ya mipaka ya Tanzania au wachezaji wa kimataifa ambao Yanga wamesema kwamba wataongeza, kwa mujibu wa Cedric Kaze, kocha mkuu wa kikosi hicho. Sasa Yanga wamenyang'anywa tonge mdomoni. Sasa sijui watahamia upande upi mara baada ya kile ambacho Azam wameweza kuweza kukifanya. Nitakufahamisha kwa uzuri zaidi kuhusiana na usajili huu ambao umefanyika au nyota huyo ambaye alitakiwa kuweza kutoka katika kikosi cha Yanga, lakini bahati haijawa hivyo, ametua kwa wanalambalamba wa Azam Football Club. Jiunge kwa kusubscribe kama bado huja fanya hivyo, lakini kwambia asante kama tayari ushakwisha kuweza kujiunga kwa kusubscribe na unaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamishana mengi zaidi ya kimichezo. Tufuate kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV. Yanga kama naweza kusema wamekuwa wakiwaonyesha baadhi ya timu au wamekuwa wakizionyesha baadhi ya timu wachezaji, na timu hizi zimekuwa zikifanikiwa kuweza kuwasajili na wao kukosa huduma ya wachezaji hao. Yanga wamemkosa mshambuliaji ambaye alikuwa anatajwa kuweza kujiunga na kikosi hicho kwenye dirisha kubwa lililopita. Alizungumziwa sana lakini haikufanikiwa ama hawakufanikiwa kuweza kumpata. Nafikiri ni kwa sababu ya mkataba ambao alikuwa nao bado nyota huyo, lakini Azam wamefanikiwa wao kuweza kumvuta pale Chamazi na wamethibitisha kwamba wamekamilisha dili au wamekamilisha mpango wa kuweza kuinasa saini ya mshambuliaji kutokea pale DR Congo. Azam ameweka kwamba deal done. Tunayo furaha kuwa taarifu kuwa tumekamilisha usajili wa mshambuliaji Mpiana Monzinzi kwa mkataba wa mwaka mmoja akitokea FC Lupopo ya DR Congo. Monzinzi anachukua nafasi ya Thierry Akono tuliyemuuza Niger Sembilan ya Malaysia mwishoni mwa wiki iliyopita. Alafu akamalizia kuandika kwamba welcome to Azam Mpiana Monzinzi Platin. Ndivyo ambavyo Azam wamethibitisha. Sasa kama ni mfuatiliaji mzuri, Mpiana Monzinzi ni miongoni mwa washambuliaji ambao walikuwa wakitajwa, walizungumziwa sana kwamba wanaweza kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga, lakini ya Azam wamemwahi ama Azam wamewahi na kuweza kukamilisha dili la nyota huyo kutokea FC Lupopo. Dirisha kubwa alizungumziwa sana na kwenye taarifa mbalimbali kwenye tetesi alikuwa akitajwa kwamba Mpiana Monzinzi atajiunga na Yanga, lakini taarifa ninazokupa kwa hivi sasa amejiunga na kikosi cha Azam. Ni kama ilivyokuwa kwa Ali Niyonzima. Hivi hivi Ali Niyonzima alikuwa atue katika kikosi cha Yanga. Anamzungumzia Mnyarwanda yule ambaye anaichezea Azam sasa hivi, kiungo mkabaji Ali Niyonzima. Awali taarifa zilizokuwepo ni kwamba nyota huyo alikuwa na mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga kabla ya kuweza kujiunga na Azam, lakini Azam ndio ambao walifanikiwa kuweza kumsajili au walifanikiwa kuweza kuinasa saini ya Ali Niyonzima. Na kipindi hiki au wakati huu tena wa dirisha dogo la usajili, Yanga wamechelewa tena.
Au tuseme ndo zile kuwaonyesha wenzao kwamba piteni hapa, na wamepita kweli, wamefanikiwa kuweza kuinasa saini ya nyota huyo Mpiana Monzinzi. Na Azam nafikiri wanaendeleza kwa sababu timu yao kwa hivi karibuni licha kwamba walifanya vizuri kwenye michezo ya awali, lakini nafikiri kuumia kwa mtu kama Prince Dube kumeonyesha kwamba kuna pengo, na hivyo wanahitaji mtu ambaye anaweza kuweza kuwatumikia kwa hivi sasa. Ni miongoni mwa washambuliaji wazuri kutokea pale FC Lupopo, ametokea kule. Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho atakifanya au yale ambayo atayafanya, na tayari ameshakwisha kuweza kukaribishwa. Nafikiri kwenye michezo ambayo itafuata tutamshuhudia Mpiana Monzinzi kwenye kikosi cha Azam na si kwenye kikosi cha Yanga tena, kama tetesi ambavyo zilikuwa zikizungumzwa kwamba nyota huyo angeweza kuweza kujiunga na Yanga. Kwa maana hiyo sasa Yanga nafikiri wataangalia ustaarabu mwingine wa jinsi gani ya kuweza kufanya na kuweza kumsajili mchezaji mwingine au kuweza kusajili nyota mwingine ambaye anaweza kuweza kuwasaidia au kuweza kutoa msaada katika kikosi chao. Kumbuka dirisha dogo la usajili liko wazi kwa hivi sasa na litafungwa 2021 tarehe 15 ya mwezi wa kwanza 2021 ndio siku na tarehe au tarehe rasmi ambayo dirisha dogo la usajili litafungwa ama dirisha litakuwa sasa wachezaji hawaingii tena, na baada ya hapo tutasubiria dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo iko hivyo, lakini mambo yako pale pale. Yanga wana mpango wa kuweza kuongeza nyota wawili wa kimataifa. Mpaka hivi sasa bado wanaendelea na mchakato huo, na nafikiri ikiwa tayari basi utafahamu taarifa au Voice Kitaa TV itakuwa ya kwanza kuweza kukupa taarifa kuhusiana na usajili mwingine mpya katika kikosi hicho cha Yanga. Big up sana kwa Romwadi Chokala, lakini pia big up sana kwa Charles Malko. Charles Malko, sawa, asante sana. Lakini pia big up kwa Ali Majala, anasema ukiwa Yanga huna stress kabisa. Ndivyo ambavyo ameandika, alafu akamalizia kwa anasema kwamba piga kelele kwa na haya. Big up pia kwa Yahaya Suleim 1111, amewapongeza Yanga pia, lakini pia big up kwa Benson Kahwili. Benson Kahwili amewapongeza pia Yanga na anasema kwamba asante Young African team to be unbeaten, ndivyo ambavyo ameandika. Zaruna Mwanajimba, hebu niambie hapo ulipo, unajisikiaje kwa jinsi ambavyo Yanga inafanya vizuri kwa hivi sasa? Big up sana kwako Zaruna Mwanajimba. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo kupitia hapa Voice Kitaa TV, na mara baada ya kufanya hivyo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.